Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari bwana aliposti picha kama tano hivi akiwa yeye pamoja na Dark Stallion wake.
Yeye na mpenzi wake.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Hatari sana.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, hii ni tarehe ilikuwa Ijumaa iliyopita ile.
Yep.
Au sio? Naona hapa Zari the Boss Lady. Hivi Zari manake huyu Dark Stallion atakuwa Muislamu eh?
Nahisi kwa sababu na mwana anakuwa anatupia kanzu nini, lakini japo anasema kanzu ni vazi la mtu yeyote, lakini anakuwa anatupia tupia sana.
Kanzu Okay.
Huenda anaweza kuwa ni Muislamu pia au akawa sio Muislamu.
Huyu atakuwa ni Muislamu.
Atakuwa Muislamu eh?
Kwa sababu tunaona hata Zari naye sasa hivi anakuwa na yani maneno yake anakuwa ni ya Kiislamu.
Hivi kidogo naye anavavaa. Kwa sasa hivi anarudi kule kule.
Anarudi kule kule.
Alikuwa kwa Mondi kwenye Waislamu, akabadilisha tena akarudi kwenye Ukristo baada ya kuachana na Mondi. Tena
Lakini sema yule hakubadilisha. Zari hakubadilisha. Zari sema yani Zari yani yeye kuwa kanisani sio kitu, yani yeye babake si Muislamu, inavyoonekana mama yake ni Mkristo.
si moja inaonekana yuko kanisani. Yeah. Okay.
Alafu pia ukizingatia tena Ivan alikuwa Mkristo. Kwa kipindi uko na Ivan alikuwa Mkristo, lakini kipindi ameingia kwa Mondi alikuwa Muislamu.
Alikuwa Mkristo. Akabadilisha dini tena.
Mwanamke lazima mfuate mwanaume dini.
Mwanaume popote.
Popote.
Kwa hiyo mwanamke hana dini.
Mwanaume akisema leo tuangalie mashariki, anaangalia mashariki.
Na yeye lazima aelekee huko.
Kwa kama Diamond pale alipo labda angechange kidogo, naye angechange.
Na yeye angeelekea kule kule.
Akasema bwana mimi narudi tena huku. Naye anarudi.
Kwa maana yake hapa sasa hivi kama jamaa Dark Stallion ni Muislamu, basi na yeye itabidi aende kwa mume wake.
Maana yake amekuwa Muislamu. Kwa kipindi yupo peke yake, yupo single mother.
Yep.
Maana yake alikuwa siku ya Pasaka ulikuwa unaona anasherehekea, siku ya Eid anasherehekea.
Anasherehekea mambo ya
Akiwa na maana kwamba siku ya Eid anasherehekea kwa ajili ya kina Tiffah, siku ya Pasaka anasherehekea kwa ajili ya kina nani?
Ya wale watoto wengine kina Rafaeli.
Akina Pinto, akina Rafaeli, akina Pinto, akina nani?
Sure.
Sasa Zari bwana ameposti picha kama tano kwenye akaunti yake ya Instagram. Zikimuonesha yuko peke yake, lakini vile vile kuna picha moja ambayo inamuonesha yuko na Dark Stallion. Kumbe Zari bwana kwa Dark Stallion ni mfupi sana.
Mfupi sana jamaa, anakuwa kapanda juu.
Jamaa kapanda sana.
Jamaa kapanda sana. Unajua Wengi wanataka, nataka mwanaume mrefu, mrefu ni tengeneza kwako.
Hao ndio wanaume ambao wanawake wengi wanataka.
Sisi tupo wale wale tu ambao mna kile kimo ambacho hakieleweki, yani kimo cha chini. Ndio tupo wengi sana. Kwa hiyo kama unataka mrefu, jitahidi kutengeneza wa kwako.
Hivyo warefu ni wachache sana.
Unajua ni wachache sana warefu. Tupo kama mimi hapa mrefu.
Kama sisi.
Wengine wote wafupi wafupi, yani kawaida. Lakini madada wengi nataka mwanaume mrefu au si ni mrefu wapi?
Umemuumba.
Tengeneza wa kwako.
Hapa naona sasa Zari the Boss Lady akaja akaandika ujumbe ambao unasema kwamba tunakutakia Ijumaa iliyobarikiwa. Tunakutakia Ijumaa iliyobarikiwa. Maombi yako yasikilizwe leo. Mwenyezi Mungu akubariki kila, kwamba abariki kila Muislamu kwa baraka zake zisizo na masharti. Siku hii muhimu ilete radhi ndani ya moyo wako na ujaze maisha yako zawadi ya Mwenyezi Mungu. Ijumaa Mubarak. Ijumaa Mubarak eh?
Yeah. Zari the Boss Lady huyo.
Bwana.
Anaandika maneno mazito sana.
Sasa mazito sana.
Iko vizuri. Mimi napenda sana mwanamke. Unajua Unajua ukiachana na mambo ya mtandao, lakini Zari pia wale ana hofu ya Mungu, afu pia ni mwanamke ambaye tunasema ni smart kichwani.
Anasema kwamba tunakutakia bwana. Ana hofu ya Mungu.
Yaani anachokifanya siku zote waga kinakuwa, ndio maana tunasema mimi Zari ni role model wangu, kwa sababu kuna vitu anawafundisha watu kwamba kuna maisha mengine itakuwa tunaishi kistaarabu, tunaishi tunachamba, lakini mwisho wa siku tukumbuke na vitu vingine vya muhimu zaidi.
Kweli. Ya tunachamba, tunafanya nini, lakini mwisho wa siku tukumbuke Mungu.
Yuko vizuri sana. Mimi napenda.
Mwingine anasema kwamba nakupenda sana Zari. Wewe ni mti huu ambao huinama tu wakati wowote kuna dhoruba, kwamba wakati wowote ambapo kuna dhoruba hauvunjiki kamwe, na hilo ni jambo moja kubwa sana linalotia moyo zaidi yako, linalotia moyo zaidi juu yako.
Okay.
Yaani huyu ameanza kwanza kwa kusema nakupenda Zari, wewe ni mti.
Wewe ni mti ambao
Wewe ni mti huu ambao huinama tu.
Yaani wenyewe hujawahi kupigwa hata na labda na upepo utavunjika, unainama afu upepo ukija ukiisha unainuka unaendelea na maisha pale pale.
Unainama alafu unainuka. Unainuka. Anasema kwamba hilo ni jambo kubwa linalotia moyo zaidi juu yako. Unaendelea kwenda na kuendelea kuangaza. Nadhani ni kwa sababu ndani kabisa haujui chochote chochote kinachoweza kukuvunja moyo.
Okay.
Kwamba wewe unaendelea kwenda tu ni kwa sababu ndani yako hujui chochote ambacho kinacho unajua kuna wale watu ambao wanaishi kwa mashaka.
Haujui kwamba kitakachokuja kuniharibia maisha au kunivunja moyo mimi.
Yaani anakuwa anataka kufanya kitu lakini anakuwa na wasiwasi.
Kabisa. Ana hofu, anasema, sasa nikifanya hivi nikaja nikaharibikiwa zaidi.
Itakuwa.
Kwa Zari inaonekana kwa ulingano wa shabiki yake anasema wewe Hakuna kitu chochote moyoni mwako ambacho unahisi kitakuja kinivunje moyo.
Kwa hiyo ni kuchapa mwendo tu.
Wewe unazidi kuchapa mwendo, watu wanakuongea, lakini mwisho wa siku ukati tamaa, unaendelea na maisha yako kama kawaida.
Kitu kizuri sana hicho.
Sawa, safi sana.
Hao ni mashabiki hao.
Zari akiona mtu kama huyo anasema safi sana.
Zari the Boss Lady ameweka bonge la love kwa huyu.
Amemkubali. Amemkubali, hawezi akamwacha. Yaani lazima ujumbe kama huo Zari anasema safi sana, hao ndo huwa nawataka.
Inawezekana huyu amerushiwa tena vocha huyu.
Hatari sana. Mapema sana dakika mbili tumia hata vocha hapo 10,000. Dakika 0.
Huyu mwingine anasema kwamba picha ya mwisho mimi ndo nimeielewa zaidi. Sijui ni kwa nini huyu dada huwa namuelewa sana kwa sekta zote.
Picha ya mwisho ambao anaonekana yuko na mpenzi wake.
Ambayo yuko na Dark Stallion. Anasema yeye ndo ameielewa zaidi.
Kwamba ndo ameipenda zaidi. Hizo zingine zote za kawaida.
Na anasema kwamba sijui ni kwa nini huyu dada mimi waga namuelewa kwenye sekta zote. Sekta mapenzi, sekta mapenzi, sekta mapishi, sekta ya uongozi.
Amekamilika. Amekamilika mapishi, sekta ya nini ya malezi, Malezi ya watoto wake, si kufundisha ni nini vitu, kila kitu.
Malezi ya mtoto alisema kwamba yule nani.
Nani yule, yule
Mimi nimegusia tu.
mbona kumbusha vitu vya zamani ndugu yangu mwaka jana,
Lakini wanasema eti yeye kwamba ile ilimshushia kidogo nani.
Lakini useme ndio hivyo watu, si unajua watoto wanakuwa, alafu kuna watoto wengine wako boarding kule, unakutana na wanafunzi wenzako wanakuwa na tabia tofauti tofauti, kila mtu anakuwa na la kwake. Kwa maana yake hatuwezi kusema kwamba Zari si nini nini, hapana. Zari yuko vizuri, anajitahidi sana kwenye malezi, yuko vizuri sana. Unaona hata kina Tifa wanakuwa na wanaosha vyombo, wanafanyeje.
Nakubali.
Wakati huku kibongobongo sisi mtoto kama Zari, yani wewe mtoto una mtoto wako kama Zari, yani Zari ndo mamako. Ugusi vyombo, naambia kama nini? Mtoto wa kazi anafanya nini? Lakini hapana.
Ni mtoto wa superstar.
Mtoto babako ana pesa.
Uonekana unasugua masufuria.
Unaonekana kutesa sini, hapana. Yani malezi mwanamke anakuwa, yani utakuwa mlee mtoto wako katika msingi ambao ya kujitegemea, one day haupo atasimama yeye mwenyewe.
Nakubali. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba you look cute together. Kwa sababu kwamba I love you so much Zari. Mwingine akasema kwamba amen inshallah. Kuna sasa kwamba amen boss lady. Nina furaha sana to be the first on comment list. Lakini sasa mbona yuko mbali sana? Yeye ndo amekuwa wa kwanza kwenye comment list, lakini sasa amepelekwa mbali sana.
Kiasi. Comment.
Kwa sababu kwamba Zari wangu nakupenda sana mama. Zari the Boss Lady, nijibu basi ni fry. Zari the Boss Lady naye akaja akamjibu kwa kweli mdada.
Da, msee, kafurahi kweli.
Kwa sababu kwamba mama T wangu, Mungu akupe maisha marefu. Thanks for your wishes darling. Anasema we wish you the same to you. Enjoy your day dear Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady akaja akasema inshallah. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kwa nini unawatakia Waislamu tu? Kwa nini usiwatakie watu wote? Usifanye ubaguzi bwana. Kwa sababu pale amesema kwamba na Mwenyezi Mungu kwa kwamba kwa wale Waislamu wapate baraka za Mwenyezi Mungu.
Waislamu. Za Mwenyezi Mungu zisizokuwa na masharti.
Kwa kila Muislamu na masharti. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.